Mambo vipi?
Karibu sana.
Mzima.
Tunashukuru Mungu.
Zatoka siku ile.
Salama kabisa. Tajiri jana kaonekana John.
Nashukuru Mungu.
Na ulikuwa ukimlingania wiki nyuma, wiki mbili kabla nyuma hapo.
Mimi niko upande wa tajiri. Sababu kasema yeye panasema mimi na karudia tena kuanzia 2017 18 mpaka 25. Timu kashikilia yeye, katumia bilioni 87.
Lakini John wanasema msimkumbatie sana tajiri, ana maovu yake pia, kwa sababu hakusema anachoingiza kupitia Simba, bali amesema tu anachokitoa kupitia Simba,
Kama lipi?
faida anazozipata yeye kama mwekezaji.
Sio lazima kuambie faida. Yeye anachokijadili, anachokitoa, watu wasema pesa hatoi. Sina maka tukazalani. Wakina Shabani panasema mo pesa hatoi, wachezaji anadai mshahara. Ndio jana kazungumza hadharani saa 4 usiku, kasema natoa pesa nawapa.
Kwa nini asivunje uongozi basi kama unamwangusha?
Uongozi tukuvunja sio yeye, sisi ndo kumtoa Mangungu, sio sisi, sio yeye, ni sisi upande wa wanachama tuandamane tumtoe Mangungu. Akisio yeye, yeye hawezi kuingia kwenye uongozi.
Kwa
Yeye atavunja kwenye bodi yake, anaweza kavunja.
tajiri kawapa mwanga ya kwamba kwenye upande wenu kuna shida,
Sasa kumbe nini? Yeye hapo anasema sisi ni ukweli. Nyeneni kwa Shabani, kamuulizeni Shabani, kamuulizeni Shabani. Najua utani kwa mpira pesa, kamuulize Shabani. Jana Mo kazungumza atoi pesa. Kasema anatoa pesa, zinakwenda wapi?
lakini kaja na maneno tu, hakuja na vithibitisho.
Maneno wapi? Maneno wapi? Kasema hadharani.
Wengine wanasema tajiri kazoea, hata msimu uliopita alikuja akatuambia hivi hivi.
Kwani msimu wote kwani akusajili? Sasa sajili, msimu unaisha.
Kwa nini wachezaji wanaondoka sasa?
Kama Valentino kama kuondoka mwenyewe apate nafasi ila itaonyesha timu Burkina Faso.
John, wenzio wamesema tunajenga timu aidha tunabomoa timu, kwa sababu wachezaji wengi wanaendelea kupewa thank you.
Nimekwambia hivi, timu Simba haijengwi. Timu ya Simba ina mwaka 89.
Sasa hivi mnasajili msimu mmoja, mwisho wa msimu mnawaacha.
Sisi tunasajili. Hajaachwa yule, kaomba mwenyewe Valentino Oma kuondoka ili apate changamoto kucheza national team ya Burkina Faso.
Wakati huo Mohamed Hussein anahusishwa na Young Africans.
Si kwa huru bwana. Si mchezaji huru. Tegeta 30 mwezi wa 6 kama mkataba wake. Iko huru.
Inavyosemekana viongozi wanachungulia kumpa milioni 200 na
Sawa, wana haki, wana haki. Si mchezaji kwa huru, wana haki. Wakamchukua mwacha aende. Mchezaji hajazoea kucheza Simba. Mchezaji ni mwajiriwa, atachezea Simba, atachezea Yanga, atachezea Azam au Singida.
mmekubali kumwachia Mohamed Hussein.
Nimekwambia hivi, si moja moja. Kama hiza mkataba wake. Yeye akiona transfer fee ya Simba nimwekea haimtoshi, tuomba mkono wa kwaheri.
Bado hamjampata mbadala wake.
Nimekwambia hivi ndugu mwandishi habari, usirudishe nyuma, nikwambia hivi, nisirudie tena. Mohamed Hussein kamaliza mkataba wake. Hajakaa kuchezea Simba peke yake. Kuna timu ziko nyingi, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Kosi na kadhalika timu zingine. Hey,
Tajiri, kitu ambacho watu wengi wamekwenda kuhoji maswali alipozungumza kwamba bilioni 22 amelizitoa kama ziada pale ambapo Simba ilipata mahitaji ya dharura. Swala hili lina ukweli ndani yake.
ina ukweli, ina ukweli. Sisi tunaona kwa mpaka sasa hivi timu inashikilia nani mpaka sasa hivi? Simo mshahara. Sababu mtu mwingine kutoka pembeni Mo alipi mshahara. Si kweli, ushahidi hawana.
Pesa huwa anampa nani sasa?
Yeye anakabidhi kwa uongozi wa klabu.
Kwa nini hakuwaweka wazi basi wanaomwangusha?
Yeye kazungumza kama yeye. Abibi mwenyekiti atoke akanushe Mo pesa atoi. Asipokanusha basi
Kwa nini anaendelea kutoa pesa huku akiona kwamba uongozi ulioko unaendelea na mambo ya upigaji, kana kwamba wachezaji wanaokuja hawana quality ya kiushindani?
ukwalite gani sasa kama upi? Ukwalite kama ushindani. Wachezaji sio wa Simba finali. Sio wachezaji hao. Miezi miwili tu, siku 60 Simba cheza finali na Seberekane Zanzibar. Bingwa ni mmoja tu. Lakini wachezaji hao wanaifusha Simba finali. Useme sio quality, aone quality mbona wanaonyesha makundi.
Wamefika fainali pia.
Kwani Simba kazungumza jana, timu ya kwanza Tanzania kucheza finali mbili, 93 na 2025 Simba kacheza finali ya kafu mara mbili. Ndio timu ya kwanza Simba 93 na 2025 juzi tu, hata miezi mitatu hakuna, haijafika.
Wakati bado mnaendelea kuzozana, mnajibiana kwamba tajiri katoa pesa, tajiri hajatoa pesa. Wamepita na Musa Barakonte ambaye mlihusishwa kumhitaji.
Uliona kama Simba panamhitaji?
Si maneno ya waandishi wa habari.
Fadlu Davids
Hakuna bwana, unamsikia Fadu, nyosha clip, nyosha clip yake.
aliutaka uongozi.
Haya Simba shasajili. Simba unaona kama tati, Simba shasajili siku nyingi. Na nyewe kuyapata ya usajili wa Simba mpaka utamsikia media katangaza ndio nyewe wanatumia mtandaoni.
Usajili wenu ni kimya kimya kama tarehe 25.
Sawa, si ndio usajili ulivyo? Ndio usajili. Watu wanakaa vikao huko wanasajili, watu wa pembeni. Wanakaa vikao huko wanasajili wanakaa pembeni.
Kwa usajili ni siri.
Sasa kwani hadharani tayari bado? Si bado. Kipi cha kuweka hadharani? Utaona kuna Simba, utaona kuna Simba leo, utaona kuna Simba leo, utaona kuna Simba Day. Utaona kuna Simba Day, utaona.
Mnajivunia na uongozi uliopo kwenye kamati ya usajili akiwemo Salim Abdalla Try Again, kwa sababu wanafanya kuhamishwa tu, anasogezwa hapa anarudishwa hapa ili kubadilisha upepo.
Kwani ile miaka mitatu mwenyekiti sikopo yeye, mwenyekiti wa bodi ni Try Again. Tukamkosa Lida Ucho, tukamkosa Pacome, tukamkosa Aziz Ki, tukamkosa Yao Kouassi. Unaona? Tukamkosa na Mdasiri.
Sasa amerudi.
Ndio maana Mdasiri akitoa sheni gari anampigia simu. Nakupigia simu Try Again. Try Again pia ana shida Try Again. Yaani Try Again na uongozi wa Simba una shida. Shida sio mwekezaji.
Kwa hiyo staili ya kushangilia Mudathiri huwa inakwenda kwa Try Again.
Mo pesa anatoa. Nakupigia simu ndio maana mtoa sheni gari. Maana anamuumbua. Wewe mchezaji wa nani anakushinda mchezaji wa nani? Anakushinda. Mpaka Yao Kouassi. Sasa mimi na Shomari Kapombe. Si kweli.
Sasa mwekezaji wenu ambao hivi sasa mnatoka na kukinga kifua ndiye amemrudisha kwenye kamati ya usajili.
Ndio maana nakwambia hivi, na pesa anasimamia mwenyewe. Usajili lazima kuna ule scout anamtoa mchezaji anasajili mwenyewe, kama hivyo msajili Musa Kamara na Elia Mpanzu na Christian Ateba.
Lakini kumbuka msimu uliopita mlisema tajiri amerudi, alaumiwe nani?
Sikamsajili Mo. Sasa hivi scout kuna yes ni mwenyekiti wa bodi. Sinoma kamtoa Try Again. Mambo anasimamia mwenyewe.
Kamrudisha Try Again pale kwenye kamati ya usajili.
Na ndio maana kama hata kimrudisha, lakini usajili anasimamia mwenyewe. Pesa mpi Try Again kama mwanzoni. Bunda ile B anakaa kwenye briefcase.
Kwa hiyo msimu ujao tusimlaumu Mangungu, tumlaumu mwekezaji sasa.
Nimekwambia hivi, timu inavyofanya vibaya analaumu mwenyekiti wa klabu lazima. Mwenyekiti wa klabu ni mambo ya kacha.
Tunarudi pale pale.
Mwenyekiti mambo ya kacha.
Licha ya Mohamed kurudi, lakini Simba ikifanya vibaya tutarudi pale pale.
Nimekwambia hivi, Mo akishasajili anaipa pati yake vizuri, wachezaji mshahara wadai au sikii, lakini mwenyekiti lazima atalaumiwa. Kwa nini mambo yaendi ya timu nje ya uwanja?
Lakini timu ikifanya vizuri,
Mimi sio timu kufanya vizuri, likitokea jambo hata ikifanya vizuri mambo ndani ya kuuza ndani, mtoto watoto ana njaa, wewe si baba, wakiwa na njaa mtoto atamuuliza mama.
ikifanya vibaya atamuuliza baba.
Kwa nini amuulize baba?
Baba apike.
Baba apiki ili jiko liwake, mtoto atakula, anampigia simu baba, njaa inauma. Babako mama mpigie babako namba yake simu mpigie. Ndo sisi mwenyekiti wetu ndo baba yetu upande wa wanachama Isa 51. Inapotokea jambo lote lazima ataulizwa yeye. So Mo yeye ndo ipo karibu.
Lakini John, timu ikifanya vizuri mnamweka pembeni.
Kama lipi uelewe?
Mnampongeza Mohamed.
Mo ndo alipa mishahara paka posho, mambo ya kafu, logistics nzima, kafu nzima ni Mo, sio yeye.
Sasa kwa nini pale timu inapofanya vibaya mnamweka pembeni Mohamed analipa mishahara?
Sisi tunalia kufungwa na mtani, inauma. Ili mtani umtambie, umfunge au draw na uchukue kombe. Sasa vyote anachukua mtani wako lazima kuta. Ndio maana sisi tunaitwa Viola. Sasa ujuli.
Bonge la dada.
Sisi ya Viola sisi sikataka mwenyewe. Ni ngumu, ndio maana wanachama na mashabiki wanalia. Kwa nini tufungwe matano mfululizo?
Shida iko wapi?
Ndio kufungwa matano mfululizo. Nje ya uwanja Eris kamzidi Mangungu kwenye kacha.
John, nini kifanyike?
Kwenye kacha kazidiwa.
Nini kifanyike sasa John?
Basi atupishe kae pembeni basi. Kama anashindwa kazi. Atupishe kama kashindwa kazi tunamtuma akae pembeni.
Lakini tajiri amerudi.
Ndio maana kama tajiri iko sahihi Mo. Iko sahihi. Ndio maana jana kazungumza saa 4 usiku ndani ya masaa mawili nzima kazungumza, katiririka, katoa yake moyoni. Kaka sitaki unafiki.
Kwani wachezaji hawa walisajiliwa na nani msimu uliopita?
Ni mwaka hivi kasajili tajiri mwenyewe. Ndio maana hausikii Simba haipekwi kasi wala FIFA.
Kasajili tajiri?
Mwenyewe.
Sasa kwa nini wanaondoka wengi?
Ndio maana sio kuona ngoma kama za mkataba ngoma.
Hii inaonyesha wazi wamefeli.
Nimekwambia hivi ngoma kama za mkataba sio referi. Ni kama kwani Lukaku acheza Manchester? Lukaku siko bora, si striker yule. Mbona kafeli Manchester? Si kama Ulaya tumsai kufeli.
Upepo ninakwambia hivi, ndio maana kutoa mfano wa Ulaya, mpendo ule ule.
Kwenye viunga vya Msimbazi.
Mchezaji kufeli ni jambo la kawaida. Mchezaji kufeli ni jambo la kawaida sana sana. Yaani isikupe hofu hilo.
Ipi imani yenu sasa kwa tajiri juu ya yale aliyozungumza jana na swala la ulizungumza, watu wamecheka sana upande wa pili, ya kusema ya kwamba anataka ubingwa wa Afrika kwa maana ya klabu bingwa na kuitaka Simba ikakae pale kileleni aliposimama Al Ahly National.
Si ndio malengo yake? Kwani hajawahi kusema miaka 7 mfululizo huku nyuma alisemaga nataka Simba kuifikisha top 10. Sasa hivi kwa Simba iko nafasi ngapi? Kwa ligi za CAF. Siko nafasi ya 5. Alisema nataka kufikisha Simba top 10 na kweli iko nafasi ya 5. Ndio malengo yake. Akizungumza jambo kaona mbali, kuangalia hapa. Ukaangalia hapa hapo kuna kiza. Kaangalia mbali kweli malengo yake yanatimia mo. Basi yamaliza. Malengo yake yanatimia. Malengo ya kuchukua kombe la Afrika ni kweli kafika fainali kombe la shirikisho, tumpongeza. Uwekezaji wake unatimia. Bado kombe hajachukua. Hajakata tamaa. Ndoto zake kuchukua kombe la Afrika, kabingwa ndoto yake na ataweza kweli. Sababu kufikisha Simba nafasi ya 5 ligi za CAF si mchezo bwana. Kashusha watu wangapi? Kashusha watu wengi sana. Katoa timu na ligi za CAF 85 mpaka sasa iko nafasi ya 5.
John, shukrani sana na nikutakia usajili mwema.
Asante.
Tutakapokutana hapa mwakani tujue nani tutamtupia shuka.
Asante.